Katika mitihani kuna faida, kuna matunda. Unapopatiwa mtihani, jua ndani ya mtihani huo kuna faida, kuna matunda yatapatikana endapo utafanya kwa mujibu wa dini yako inavyokuelekeza. Ndugu zanguni Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia sala na salam kipenzi na mwalimu wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kushikamana na kumcha Allah jalla fi ula. Kwani ndugu zangu Waislamu, yeyote ambaye anahitaji kupata maisha mazuri, maisha ya utulivu, basi lazima ashikamane na kumcha Allah jalla fi ula. Yeyote ambaye atashikamana na Allah, basi aelewe ya kwamba atapata maisha mazuri katika dunia hii, lakini pia na akhira. Anwani ya khutba yetu ya leo inasema min thamarati lmihani, miongoni mwa matunda mwa faida za mitihani. Ndugu zanguni Waislamu, laqad ansa dawamu ni'ami wastimraruha ba'd an-nasi ash-shukra. Bila shaka kudumu kwa neema kumewasahaulisha watu wengi kudumu kwa neema na kuendelea kuwemo neema. Wengi wamesahau kumshukuru Allah jalla fi ula. Mtu anapokuwa na neema ya aina yoyote ile, basi baadhi ya watu wengi wetu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache katika waja wangu wenye sifa ya kushukuru, waliokuwa na shukurani pale ambapo wanapopatiwa neema na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa baadhi yetu sisi wana wa Adam, baadhi yetu huwa tunapopatiwa neema na Allah subhanahu wa ta'ala huwa twajiona kana kwamba neema hiyo itaendelea kuwemo, na tunasahau kabisa kumshukuru Allah jalla fi ula. Mfano, neema ya ujana. Mtu anashindwa kuutumia ujana wake vizuri, anajiona ataendelea kuwa na nguvu alizokuwa nazo hivi sasa, lakini punde sio punde anakuja kujikuta tayari nguvu zinaendelea kumwishia, na kama hakufanya vizuri katika ujana wake, basi anajikuta anajuta katika maisha hayo ambayo sio ya ujana tena. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ightanim khamsan qabla khamsin, yapatie faida mambo matano kabla hujafikwa na matano. Miongoni mwa aliyoyaeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, shababaka qabla haramika, ujana wako kabla ya uzee wako. Ujana uliokuwa nao upatie faida, utumie vizuri, kwani hata hawa ambao ni wazee hivi sasa walikuwa ni vijana. Kama hawakuutumia vizuri ujana wao, hivi sasa wanajuta, wanasema tu laitani, natamani, natamani, lakini ndo basi tena, ndo ujana umeshakwisha na hautorudi tena. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, neema ya wakati tuliokuwa nao tuutumie vizuri. Wakati tuliokuwa nao tuutumie vizuri. Itakuja kufika muda hauna tena nafasi ya kuutumia huo muda. Ndugu zangu Waislamu, wengi huwa tunadhani ya kwamba tutaendelea kuwa katika hizo neema tulizokuwa nazo. Tunasahau ya kwamba anna alhayata tataqallabu, tunasahau ya kwamba maisha huwa yana kawaida ya kubadilika badilika. Wangapi kati yetu sisi tulikuwa tuna mali, lakini hivi leo ni maskini wa kutupwa? Wangapi kati yetu sisi tulikuwa maskini, lakini hivi sasa ni matajiri? Wangapi katika sisi tulikuwa wajinga, hatujasoma, Lakini hivi sasa tumesoma, na ni wangapi walikuwa ni wasomi lakini hivi sasa ni wajinga. Elimu walizokuwa nazo hazina manufaa yoyote katika jamii, bali zimekuwa ni majanga na ni hatari katika jamii. Maisha huwa yana kawaida ya kubadilika badilika. Ndugu zangu Waislamu, inna sihata, tujue ya kwamba afya tuliyokuwa nayo tajun, ni taji. Afya uliokuwa nayo wewe ni taji kubwa sana, ina thamani kubwa sana kama utakuwa na mazingatio katika akili yako. Lakini mara nyingi wanaojua thamani ya afya ni wale ambao tayari wamekwisha pewa mtihani wa maradhi. Ulikuwa waweza kusimama, basi wajikuta huwezi tena kusimama. Ulikuwa unaweza kuongea, lakini wajikuta huwezi tena kuongea. Ulikuwa waweza kutazama, wajikuta huwezi tena kutazama. Tujue afya tuliyokuwa nayo ina thamani kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ni'matani, neema za aina mbili, maghbunun fihima kathirun minan nas, neema za aina mbili watu wengi wamejisahaulisha sana. Wengi katika watu huwa wanaghafilika wakipatiwa neema za aina mbili: asihata, uzima, afya, walfaragh, na nafasi na muda. Wajiona bado nina nguvu, nitafanya, nitajipanga, nitafanya lile, nitafanya lile. Hujui ya kwamba alhayatu tataqallabu, maisha yanabadilika badilika. Usiishi kwa kukariri, usiishi kwa kujipa imani, mimi nitaendelea kuwa hivi. La, maisha yanabadilika. Afya uliokuwa nayo, uzima uliokuwa nao ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala akakupatia. Basi usisahau, basi usikae kimya, tambua ya kwamba kuna siku utaikosa hiyo neema. Hata neema ya uhai ni neema kubwa sana, kuna siku utaondoka. Yauman min alayami satamut, siku katika masiku utakufa wewe. Wadhani waliokuwa makaburini walikuwa hawapendi kuishi? Walikuwa wanapenda, lakini hivi sasa wapo ndani ya makaburi. Tazama tena, maisha ya kaburini ni maisha marefu kuliko hata ya duniani. Kuna watu wana zaidi ya miaka 1000 katika makaburi yao, waliishi miaka 60 tu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi miaka 63, lakini hivi leo tuko mwaka wa 1400 na zaidi. Jiulize, katika kaburi lake ana miaka mingapi na aliishi maisha ya umri gani katika hii dunia? Tutaondoka. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. La mahala, hatuna namna, lazima tutaonja mauti. Kwa hivyo tuelewe kwamba neema tulizokuwa nazo tusiache kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, pia vivyo hivyo neema ya mali. Mtu anapokuwa nayo mali, la yaarifu qadraha, hajui thamani ya pesa aliyokuwa nayo, illa alfuqara, mafakiri ndo wanajua. Wale wasiokuwa nacho, wasiokuwa na chakula, wasiokuwa na kinywaji, wasiokuwa na mavazi, ndio wanajua thamani ya pesa uliokuwa nayo. Sana anapokuwa ndani ya amani na kutulizana, fahuwa qalilu shukri, anakuwa na sifa ya kushukuru kidogo. Wengine hawashukuru kabisa. Mfano, neema ya amani tuliyokuwa nayo Tanzania ni neema kubwa sana, lakini wajinga wengi kati yetu sisi wanataka kuipoteza neema tuliyokuwa nayo. Hao sio wa kuwafumbia macho kabisa. Tena wanasiasa baadhi yao wanapambana kuiondoa hii neema tuliyokuwa nayo, lakini tujifunze kupitia nchi za wenzetu namna ambavyo wanaitafuta hiyo amani, lakini hawaipati, hawaioni. Sisi tumekaa hapa msikitini tunafanya ibada kwa utulivu, lakini wenzetu mabomu yanalia kila kukicha. Tumejifunza katika tarehe hizo zilizomalizika za uchaguzi, Katika ile wiki moja msuko msuko, kila mtu alikuwa anatafuta wapi pa kujificha, na kama ulikuwa huna akiba ya chakula, basi umekiona cha moto. Sasa hiyo ndo amani, huo ndo utulivu, thamani. Na kama kuna mtu aliyekuwa na akili salama amekwisha jifunza na hato thubutu kabisa kufanya ujinga ambao uliofanyika katika tarehe hizo za huko nyuma. Ndugu zangu Waislamu, walakin tazama, unzur ila hadhihi almakhluqi nafsah hina yamradu au yaftaqiru au tusibuhu almusiba. Mtazame huyu binadamu ambaye ana neema fulani, akipatwa na msiba, akipatwa na tatizo, ndio utajua namna anavyohangaika, namna anavyowayawaya, anavyotangatanga. Wa min ajli dhalika, na kwa sababu ya hivyo sasa, naqulu, tunasema inna fil mihani minhan, hakika katika mitihani kuna faida, kuna matunda. Unapopatiwa mtihani, jua ndani ya mtihani huo kuna faida, kuna matunda yatapatikana endapo utafanya kwa mujibu wa dini yako inavyokuelekeza. Ndugu zangu Waislamu, wangapi katika watu walikuwa ni walevi, lakini baada ya kupewa mitihani wamebadilika? Wangapi ambao walikuwa ni mabakhili, lakini baada ya kutihaniwa katika mali zao wamebadilika? Tuelewe ya kwamba pia, ndugu zangu Waislamu, mitihani ni sehemu ya maisha yetu sisi binadamu. Hakuna ambaye anaweza kuikimbia mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju' wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin, tutakupeni mitihani iwe itakavyokuwa, lazima tutakutihanini nyinyi wana wa Adam. Katika sehemu ya hofu, maadui wapo watakushambulia, lakini pia njaa. Kitaka kumweza binadamu vizuri, mtie msuko msuko wa njaa. Sasa Allah amekwisha tueleza kwamba atatupa mitihani ya njaa pia, wanaqsin min al-amwali wal anfus, katika mali zenu pia tutaondosha kidogo, katika mali zenu tutakufilisini, tutakutieni ufukara, lakini pia na wapenzi wenu mnaowapenda tutawachukua. Ulikuwa unampenda mno mtoto fulani, lakini Allah anamchukua. Mke wako ulikuwa unampenda, Allah anamchukua. Mume wako ulikuwa unampenda, Allah anamchukua. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wabashiri sabirin, wape bishara njema waliokuwa na sifa ya kusubiri, ya kuvumilia wanapopatwa na matatizo na mitihani. Allah akasema, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu, wale ambao wanapopatwa na mitihani na misukosuko husema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hakika sisi ni wa Allah na kwake tutarudi, kwake tutarejea. Unapopatwa na msiba, tatizo lolote, sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Vumilia, utayaona matunda ya kuvumilia. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kuangalia miongoni mwa faida za mitihani. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Muslim na Bukhari kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma yusibu almuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adha wala ghammin hatta ash-shawkata Yushakuha illa kaffara Allahu biha min khataya. Miongoni mwa faida za matatizo, miongoni mwa matunda ya matatizo, anaeleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Muislamu yoyote hapatwi na tabu, hatopatwa na tabu ama hatopatwa na maradhi ama huzuni ya aina yoyote ile au maudhi yoyote yale, mpaka hata mwiba ukimchoma, basi Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe madhambi yake kwa sharti la kusubiri, kujua kwamba msiba huu aliyenipa ni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukawa mvumilivu, Allah atakusamehe. Miongoni mwa faida za mitihani ni kusamehewa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala kwa msiba uliokupata. Kwa hivyo lazima tuelewe kwamba matatizo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, lakini suluhisho la tatizo ni subra na kuegemeza matatizo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumwomba Allah kuondolee matatizo uliyokuwa nayo. Ukifanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe makosa uliyokuwa nayo. Lakini pia hadithi ya At-Tirmidhi, Allah amhurumie, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma yazalu albala'u, mabalaa yataendelea kuwa bilmu'mini walmu'mina, mabalaa yataendelea kuwa sambamba na muumini wa kiume na muumini wa kike. Matatizo yataendelea kuwa naye. Sio kwamba wewe kwa sababu ni muumini basi utaachwa tu upo upo bila kupewa mitihani. Hapana, lazima utatihaniwa tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fi nafsi, mabalaa yataendelea kuwa naye, ama misiba, matatizo yataendelea kuwa naye katika nafsi yake, wa waladi, na mtoto wake, wa mali, na mali yake, hata yalqa Allah, mpaka atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, wama alayhi khatia, na hana makosa kabisa, kashasamehewa kwa sababu ya subra aliyokuwa nayo. Hivi hujiulizi, manabii wenyewe wamepewa mitihani, wewe ni nani usipewe mtihani? Ikiwa Nabiyullahi Zakaria ameishi miaka, amekaa muda mrefu hajapatiwa mtoto, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yauman min al-ayami akamtuma malaika na kumwambia, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa kanat imraati 'aqira wa qad balaghtu min al-kibari 'itiya. Qala kadhalika qala rabbuka huwa 'alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Tazama Zakaria anapewa bishara ya mtoto ambaye anaelezwa jina lake litakuwa ni Yahya. Zakaria anashangaa, nimeshazeeka mimi, mke wangu pia ameshakuwa mtu mzima, itakuwaje? Lakini anaambiwa itawezekana tu. Kapewa mtihani wa kukaa muda mrefu bila mtoto. Tazama Ayub, kaumwa miaka 18 yupo kitandani, familia yake imemkimbia, wengine wamefariki, mali zake zimeteketea, lakini baada ya hapo Allah akamrejeshea afya yake. Hawa ni manabii, wewe na mimi ni nani mpaka tusipewe mitihani? Mitihani ni sehemu ya maisha ya mwana wa Adam, lakini anatakiwa akabiliane na mitihani kwa kusubiri, kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kwenda kwa matunguri, kwenda kwa washirikina, kwenda kwa waganga, kwenda kwa wapiga ramli, kwenda kwa masharifu feki kutafuta madawa yasiyoeleweka na kupigwa pesa, hususan wanawake, mama zetu. Wengine wanakwenda kwa wachungaji kutafuta dawa. Mtihani, umepewa mtihani, basi wewe mkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Suluhisho ni kukimbilia kwa Allah. Qur'ani pia ni shifaa.
Allah alivyoileta Qur'an ni shifa, shifaun lilmu'minin, ni ponyo kwa waumini. Je, baada ya kupewa mtihani umewahi kukimbilia kusomewa Qur'an ama kuisoma Qur'an? Jiulize. Bali insanu ala nafsihi basira. Au wewe kazi yako ni kukimbilia kwa waganga wakupe vitu mbalimbali ili utajirike, ili upone, ili shida ulizokuwa nazo zikuondokee. Vumilia kwa msiba, matatizo uliokuwa nayo, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Lakini kama utakimbilia kwa waganga, wewe utapata shida hapa duniani, lakini pia na akhera. Mnakumbuka Luqman aliwahi kumweleza mtoto wake akasema, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usije ukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya ushirikina ni dhulma kubwa mno. Ewe mwana wa Adam, umewahi kukaa mbali na ushirikina? Kwa kupewa tu mtihani wewe wa maradhi unakimbilia kwa waganga? Kwa nini usikimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na wengi tunashindwa, ama wengi matatizo yanakuwa ni yenye kutuganda na kutokuondoka kwa sababu imani zetu dhaifu ndogo, tunashindwa kuamini ya kwamba Allah atatuondolea matatizo tuliyokuwa nayo. Unasomewa Qur'ani lakini bado una wasiwasi, unazifikiria tunguri za mzee fulani. Wangapi kati yetu sisi tuna watoto majumbani tumewavisha mahirizi mashingoni, viunoni, mikononi, tukiamini ya kwamba zinawasaidia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man allaqa tamimatan faqad ashraka, yeyote ambaye atavaa hirizi amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Umewahi kujiuliza? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, faida za mitihani zimo nyingi sana, lakini miongoni mwa hizo ni kusamehewa madhambi yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalizie kwa hadithi ya Abi Huraira, hadithi ambayo ni sahihi kabisa, amepokea Imamu al-Bukhari. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yusib minhu, yeyote ambaye Allah amemkusudia kumpa khairi, basi huwa kwanza anampa mtihani, anampa msiba, tatizo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, shida uliokuwa nayo, matatizo uliokuwa nayo, fanya subra, lakini pia baada ya subra tafuta suluhisho kwa njia ambayo ni sahihi, ya ambayo inatambulikana katika sheria yetu ya Allah subhanahu wa ta'ala na dini yetu ya Uislamu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma yassir umurana, Allahumma yassir umurana birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa aqimis salah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.